KTN leo. Kamati ya Seneti kuhusu afya leo imesikiliza madai ya utekelezaji wa huduma za afya katika hospitali ya Mama Lucy. Familia ya marehemu Maureen Onyango aliyefariki akijifungua ikielezea jinsi alivyovuja damu kabla ya wahudumu wa afya kufika ili kumshughulikia. Robert aliyetokwa na machozi akielezea kamati hiyo jinsi alivyompoteza mkewe, anasema kwamba iwapo wahudumu wa afya wangefika mapema basi mkewe angelikuwa hai.
Nikasimama kwa mlango, but walikuwa wamezingira that with some curtains that hatungeweza ona what is going on, but you could hear the screams ya Maureen akilia. Sijui walikuwa wanamfanyia nini hapo ndani. So wakakaa hapo like 10 minutes, then tuka kidogo kidogo hivi wakamtoa na hiyo bedi yote wakienda nje. So hapa kwa juu mimi nilikuwa kwa mlango, so mke wangu the last word aliniambia, ninunulie mtoto au watoto nan. Akitoka kwa mlango nilikuwa nimesimama, so akaniambia, "Babe, nunulia watoto nan." Hiyo ndio the last word aliniambia.
As a committee, we want to assure you that first, we are very, very serious on these matters. We have just had dealt with another matter touching on Mama Lucy Kibaki Hospital this morning. And from your submission and what we got in the morning is just almost the same narration of negligence, people failing to perform their duties while they are present. I always keep asking myself,
Mtazamaji, bila shaka ni visa ambavyo si vizuri kuvipitia, hasa kwa watu ambao wanapitia hali kama hizo. Tunasema pole kwa aliyepoteza mke wake, na natumai hospitali zitahakikisha kwamba zinawahudumia wagonjwa.